Manara amtolea uvivu Barbara, amwambia aache ushamba. Naam, habari zilizotufikia hivi punde mtazamaji wa Spotika Online TV ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara akimjibu CEO wa Simba anayefahamika pia kama Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu huyu wa klabu ya soka ya Simba. Sasa ni nini ambacho kimetokea? Nitakujuza tu ya kwamba kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa sasa hivi kipo kambini kikijiandaa na mchezo wa kimataifa wa kusaka tiketi ya kufuzu michuano ile ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani ama maarufu yanafahamika kama michuano ya Chani. Sasa kikosi kiliingia kambini hivi majuzi kuanzia mida ya saa 9 hivi, nadhani ilikuwa ni siku ya Jumapili, ambapo kilianza rasmi kambi yake ya kujiandaa na mchezo huo wa kimataifa ambao utapigwa katika uwanja itakuwa ni michezo miwili of course, kwa maana ya mchezo wa ugenini na mchezo wa nyumbani ili kusaka tiketi ya kufuzu michuano hiyo ya CHAN. Sasa kama ambavyo unakumbuka, baada ya kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen kuita wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa, kama unakumbuka vizuri utakumbuka ya kwamba Simba ndio timu ambayo imetoa wachezaji wengi zaidi katika kikosi hiko cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeitwa kwa ajili ya michezo miwili dhidi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Simba ikiwa ina wachezaji 9 katika kikosi hicho, ambapo inafuatiwa na Yanga ambao wao wana wachezaji 7 pamoja na timu nyingine Azam FC ikiwa ni timu ya tatu ikiwa na wachezaji 4 ndani ya kikosi, akiongezeka Tepsie Evans ambaye anakuwa ni mchezaji wa 5 na wachezaji wa timu nyingine. Sasa kitu ambacho kiko moto kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa kuhusiana na football ni kile ambacho alikitweet ama aliweka tweet huyu CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez akizungumzia namba ya wachezaji hao katika kikosi cha timu ya taifa kabla ya Haji Sunday Manara kuja juu ama kumjia juu CEO huyo na kumwambia aache ushamba. Sasa nitakujuza tu kile ambacho amekiandika CEO Barbara Gonzalez katika kile ambacho yeye alikuwa akijaribu kukieleza, then nitakuja hapa pia kukueleza kile ambacho amekiandika ndugu Haji Sunday Manara. Sasa Manara kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram aliweka posti ambayo ni screenshot ya kile ambacho amekiandika CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez, kisha chini akaweka ujumbe wake mrefu kweli kweli akiwa anamuasa na kumuonya CEO huyo wa Simba kuacha masuala ambayo yeye aliyatafsiri kama matabaka. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Uganda ni golikipa wa Simba Beno Kakolanya pamoja na mshambuliaji wao Habibu Kyombo, wachezaji ambao kwa kipindi kirefu hawakuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa, lakini wakati huu wameitwa kwenye kikosi hiko cha timu ya taifa ya Tanzania. Sasa kupitia mtandao wa Twitter, CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez aliandika yafuatayo. Alitweet tweet yake akaandika kitu hichi hapa. Nitazungumza, nitakisoma katika lugha ambayo yeye ameiandika kisha nitakutafsiria kabla ya kuja kuona Haji Sunday Manara amejibu nini kuhusiana na hicho. CEO Barbara Gonzalez yeye kupitia mtandao huo wa Twitter aliandika yafuatayo, anasema over one third or 36% of Tanzanian national team is Simba SC Tanzania. 9 players out of 25. 2 goalkeepers, 1 central defender, 1 left back, 1 right back, 2 defensive midfielders and 2 strikers. Akiwa ana maana ya kwamba karibia zaidi ya asilimia 36 kwa maana ya zaidi ya robo ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimetoka ndani ya kikosi cha Simba, yaani wachezaji 9 kati ya wachezaji 25 ambao wameitwa na kocha mkuu Kim Poulsen. Hapa akiweka mchanganuo akisema magolikipa wawili, mchezaji mmoja kwa maana anayecheza katika nafasi ya ulinzi wa katikati, kiungo wa ulinzi ama viungo wa ulinzi wawili, beki wa kushoto mmoja pamoja na beki wa kulia mmoja, bila kuwasahau mastriker wawili. Akawa amewa highlight kabisa kabisa. Kwa maana ya magolikipa ni Aishi Salum Manula pamoja na Beno Kakolanya. Left back ambaye alikuwa akimzungumzia ni Mohamed Hussein Zimbwe. Right back ambaye alikuwa akimzungumzia ni Shomari Kapombe. Lakini central defender ambaye alimtaja ni Kene Wilson Juma. Halafu katika wale wachezaji wawili ambao ni viungo wa ulinzi akiwataja Jonas Mkude pamoja naye Mzamir Yasin, bila kuwasahau mastriker wawili ambao ni Kibu Dennis pamoja naye Habib Kiyombo. Hao ndio wachezaji ambao walikuwa akiwazungumzia Barbara Gonzalez, na katika tweet yake hiyo amewa highlight kwa rangi nyekundu ambayo imezungushiwa katika hayo majina. Sasa hapa alikuwa akizungumza Barbara Gonzalez. Haji Sunday Manara baada ya tweet hiyo ya Barbara Gonzalez aka screenshot tweet ya Barbara Gonzalez, kisha akaja kuandika mambo yafuatayo. Nasoma kile ambacho ameandika Haji Sunday Manara, ama nanukuu kile ambacho ameandika Haji Sunday Manara. Anasema, kuna vitu unapokuwa kiongozi hupaswi kusema, inaleta ukakasi na ni ushamba. Usimba na Uyanga kwenye timu ya taifa ni sumu kubwa kwenye maendeleo ya timu hii. Tumekuwa tunaleta utimu hadi kwenye national team na imetugharimu kwa muda mrefu mno. Mengine tuwaachie mashabiki oyaoya wa mtaani ambao kwao kila kitu ni kutambiana tu. Lakini unapokuwa kiongozi kuna vitu hupaswi hata kuvifikiria. Last game wachezaji wengi waliocheza Taifa Stars walitoka Yanga na hatukuona kiongozi yoyote wa club hiyo akitamba kwa hilo. Cause wanapokuwa pale wote wanakuwa wawakilishi wa nchi. Timu yenyewe haipati mashabiki wengi wa kuisapoti uwanjani. Kisha kiongozi wa club unaleta ushabiki kisa wachezaji wa timu yako wengi wamechaguliwa. Utajisikiaje kuona mchezaji wa timu yako akizomewa uwanjani na shabiki wa club nyingine? Na hilo utakuwa hujasababisha wewe kwa kuandika ujinga kama huo. Ni ile basi tu, mengine hatupaswi kusema ama hatutaki kusema. Katika hao 9 kuna wengine hata game moja hawajacheza msimu huu. Inashangaza hata imekuwaje wameitwa kwenye kikosi cha timu hiyo. Not in your brain ama NB yake anasema, je, tukubaliane kuwa tarehe 13 iliyofungwa na kina Mayele ni timu ya taifa? Ndicho ambacho amekihoji ndugu Haji Sunday Manara. Baada ya kuweka posti hiyo, kumekuwa na maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wa soka ambao wameweka maoni yao ama mtazamo wao kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara, lakini pia kile ambacho amekizungumza Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Takusomea miongoni mwa maoni ambayo yameandikwa ni yake Popa Samagol, ambapo yeye alikuwa akimjibu Abdallah M86 akasema, nani amelalamika au wazazi? Hizo ndizo ambazo zilikuwa baadhi ya comments ambazo zimewekwa katika mtandao huo ama katika post hiyo ambayo ameiweka Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Wewe pia mtazamaji wetu una maoni ama una nafasi ya kuweka maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez, ambaye aliandika kuhusiana na namba kubwa ya wachezaji wake kuwa katika kikosi cha timu ya taifa ama wachezaji wa timu yanayoiongoza ya Simba Sports Club kuwa katika kikosi cha timu ya taifa. Lakini pia una nafasi ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho amekizungumza ndugu Haji Sunday Manara. Wapi? Ni kupitia comments hapo chini, unaweza ukaandika comment yako. Endelea kushare na ku like content mbalimbali ambazo zinakufikia, lakini pia usisahau kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya notification ama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinaletwa kwako.